Na Mcatalunya Nabii wa pili. Argentina imefanya kosa lisilosameheka. Ni kosa la moyo dhidi ya damu, kosa la taifa dhidi ya mwana aliyelibeba mabegani mwake hadi likapumua kwa ushindi. Jezi nambari 10, jezi ya miujiza, jezi iliyogeuka ngozi ya jasho lake, damu yake, kilio chake na furaha yake. Kwa miaka zaidi ya 15, nambari hiyo haikuwa tena kitambaa cha polista, ilikuwa sura ya taifa. Wakati macho ya dunia yalipokazia uwanja, hayakuona tu rangi ya samawati na nyeupe, yaliona namba 10, yaliona jezi ya Messi. Na sasa bila shukrani, bila hata jasho lake kukauka kutoka fainali ya Lusail, bila kumbukumbu za machozi yake yakifuta miaka ya dhiaka, nambari hiyo imeporwa, imevalishwa kijana mdogo asiye na makovu, asiye na historia ya kuumizwa na dunia, asiye na majeraha ya kukejeliwa. Messi alijua maumivu ya kuchekwa na taifa lake lenyewe. Alijua hisia za kuitwa msaliti, za kulinganishwa kila siku na Maradona, za kubebwa juu ya shingo ya mashaka. Alijua kilio cha kufungwa fainali tatu mfululizo. Aliendelea kubeba mzigo huo hadi pale Lusail alipoinua kombe la dunia. Dunia nzima ikalia machozi ya furaha. Argentina ikamsamehe, ikamkumbatia na ikamwita mkombozi. Na sasa mkombozi huyo ametendewa kama mgeni. Ni kama kumwondolea mama mzazi jina la mama na kumpa msichana mdogo barabarani. Ni kama kufuta maandiko ya damu kwenye historia na kuandika jina jipya kwa penseli dhaifu. Ni kama kupiga teke kaburi la shujaa ambaye bado yupo hai. Messi hakuhitaji zawadi wala dhahabu. Kitu alichostahili ni heshima. Heshima hiyo iliishi na kudumu katika jezi namba 10. Argentina imekosea mbele ya dunia na mbele ya historia. Imekosea mbele ya moyo wa kila mwanaume aliyelia akimwona Messi akibusu kombe la dunia. Nambari 10 sio zawadi ya kipaji kipya. Nambari 10 ni msalaba wa damu na machozi, na msalaba huo unastahili kubaki mabegani mwa Messi, hata kama hatacheza tena, hata kama atakaa benchi, hata kama atabaki kivuli cha uwanja. Argentina imefanya kosa ambalo historia haitalisamehe na mioyo haitawahi kupona. Quítale a Messi de Reis es como arranque el corazón a Argentina.